Kama kawa ni aje?
Kama kaya, hebu niambie kwanza kuhusiana na Waswahili the way wanapopokea kazi zako na nini, how do you feel?
Mzuka. Na feel good na enjoy sana kuona Waswahili wamepokea kazi zangu. Unajua hawa watazamaji wa TV E na wasikilizaji wa EFM, chakula chao kikubwa wao ni singeli kwa asilimia 80 kama sio 90. Lakini ndani yake FM wameamua kumix muziki tofauti tofauti. Wanasikiza pia na Bongo Flava. Lakini unapopanda sehemu kama hiyo na wanaimba nyimbo zako za Bongo Flava, jinsi gani msanii lazima ufeel good tu. Kwa sababu hapa kabla yangu wamepanda wasanii wa singeli, nimeona watu wameimba wanapenda ule muziki.
Right?
Lakini mimi nimepanda na Bongo Flava bado wameenjoy, wameimba. Jinsi gani muziki wangu unaofikia na wanaosikiliza na wanaosupport na wanaopenda. Kwa hiyo nime feel good na wapenda sana.
Yeah. Okay, sawa.
Yeah.
Niambie kuhusiana na muziki ambao unaozungumzia Singeli this time na unafanya vizuri na watu wengi ndio wanajaribu kufanya, kwa upande wako vipi? Huoni kuna nafasi ya kuweza kuutumia huu muziki kwa ajili ya kupeperusha bendera ya Tanzania?
Muziki mzuri, muziki mzuri kwa sababu ndio original ya muziki wetu hapa Tanzania. Kwa hiyo watu wategemee, mimi naweza kufanya muda wote ule. Na napenda mimi muziki wote unaofanya vizuri napenda. Lakini kwa singeli ni original, yani muziki wa Tanzania kabisa. Kwa hiyo kufanya mimi sio kitu cha ajabu, nitafanya tu muda ukiruhusu, yes.
Na ni ngumu kiasi gani ukiwa umepangiwa show kama hizi ambazo unajua kuna Waswahili wengi ambao wanapenda Singeli na wewe tu fulani hivyo Bongo Flava watu wanajua naimbia mabinti na nini, inakuwa ni ngumu kiasi gani kupangilia playlist yako?
Inakuwa rahisi kwa sababu unajua show kama hizi za wasanii wengi ugumu wake ni kwenye kupanga playlist, kwa sababu mimi na nyimbo zaidi ya 30. Alafu naambiwa hapa inabidi utumie dakika 10. Upo kwa sababu wasanii wengi. Kwangu inaniliwa vigumu sana, sio kwa msanii yoyote yule. Kwa hiyo ugumu wake ni kwamba unatakiwa uimbe nyimbo chache. Kwa hiyo unaweza kuchagua nyimbo ambazo wewe unazipenda alafu wao hawazipendi. Unachagua nyimbo wanazipenda hawa ambazo wao wewe unazipenda wewe, ambazo wanazipenda wao unaziacha. Kwa hiyo inaleta ugumu kidogo. Kwa hiyo unajitahidi kuchagua playlist ambayo wewe utaipenda lakini wao wataipenda. Kwa hiyo sio kitu rahisi, lakini kikubwa unafanya nyimbo zangu nashukuru Mungu zote karibuni hit. Napoimba na wao wana enjoy kitu kama hicho. Yeah.
Okay, by the way, hongera sana Beka Flavour, unaendelea kufanya poa na hata show yako ilikuwa Kinyamwezi. Mimi swali langu ni kuhusiana na wewe kuperform ngoma za Yamoto Band. Naona umeperform baadhi ya ngoma kama moja mbili hivi ya moja ya kipindi kile kama group.
Moja
Hii hailetagi shida labda?
haiwezi kuleta shida, ni ngoma ambazo mimi namiliki. Kila msanii wa Yamoto anamiliki hizo ngoma za Yamoto.
Kuna namna mlikuwa chini ya Mkubwa Fella, watu walikuwa na isigi, labda inaweza ikawa inaleta shida, labda kuna mtu ambaye ndo ana akimiliki ya zile ngoma.
Wote. Hamna mmiliki wa ngoma za Yamoto Band. Ngoma za Yamoto Band zinamilikiwa na mtu yote ambaye alikuwa anahusika na Yamoto Band. Maanake msanii yote wa Yamoto Band anamiliki, walokuwa ma manager wanamiliki. Ndio maana nyimbo za Yamoto Band zinaimbwa na kundi jipya la Yamoto ambalo limetengenezwa Mkubwa Fella. Wanazitumia kwenye show, nyimbo ambazo hawajaimba hao tumeimba sisi. Na sisi hatudoubt. Lakini sisi kila mmoja wetu anaweza kuzitumia kwenye show yake yoyote, ruksa.
Okay.
Yeah.
Lakini hii kwamba kila mmoja kuwa na hakimiliki ya hizo ngoma, kwa upande wako unaona ni fair, ni fresh?
Sasa hatimiliki hizi nyimbo hawezi kuwa nayo mtu mmoja. Hizi hatimiliki za nyimbo kila mtu atakiwa awe nayo. Kila mtu anakuwa nayo kihaki, yani kifea kwa fair. Kwa sababu nyimbo ukisema kwamba anatakiwa mmiliki mtu mmoja uongo. Nyimbo zinatakiwa zimilikiwe na sisi wote, na hakuna maandishi kwamba hizi nyimbo zinamilikiwa na nani. Kwa hiyo kila mmoja anamiliki. Kumiliki kwetu sisi sasa tunazitumia kwenye performance kama hivyo, kwa sababu watu wanazipenda, kwa lazima kuna muda tuwakumbushie.
Okay.
Yeah.
Lakini nakumbuka hizi ngoma ziko kwenye digital platform mpaka sasa na zinazidi kuingiza fedha kwa sababu watu wanaendelea kusikiliza na kutazama.
Yeah.
Hizi pesa huwa zinaenda wapi?
Tumemwachia Mkubwa Fella. Yeye mkubwa ndo anachukua kila kitu.
Umewachia mkubwa. Okay.
Yeah.
Bwana, labda niulize hili. Mashabiki wa Aslay wanatamani kujua hali ya Aslay iko vipi juu ya hii eka eka iliyopita pakati kumhusu yeye.
Sasa hiyo inabidi watafutwe mashabiki wa Aslay au watafutwe meneja wa Aslay au Aslay, kwa sababu mimi nikiongea mimi sio msemaji wa Aslay, sio meneja wa Aslay. Nitakuwa naongea uongo.
Okay. Lakini watu wanaamini Beka wewe ni mtu wa karibu wa Aslay, utakuwa unajua.
Yes, mimi ni mwanangu, yani mimi wote wanangu, rafiki zangu. Kwa kunapotokea tatizo lolote lazima tujuliane hali, tuchekiane, bwana vipi ilikuwa vitu kama hivyo, lakini sio muongeaji wala sio msemaji wa Aslay.
Yaani nilichokuwa nataka kujua tu ni kwamba hali yake kwa sasa yuko vizuri au?
Yuko poa, yuko poa kabisa, yuko fresh. Kungekuwa na tatizo mngejua.
Okay.
Sasa niambie kuhusiana na hiyo, uliposti akiwa na mimba, anaonyesha mimba na nini, watu wakacomment wakasema kama ni kiki na nini. Ukiwa kama mzazi sasa tayari umeonyesha mashabiki zako kuwa unatarajia kupata mtoto mwingine na watu wanaona kama ni kiki. Clear on air, Watanzania waweze kujua ni kweli tayari ushapata mtoto au bado mimba haijazaliwa.
Bado hatujapata mtoto, tunatarajia kupata mtoto. Na wanaonifahamu mimi, maisha ya kiki sio maisha yangu, maisha ya stunt sio maisha yangu. Kila wanachokiona mimi nakipresent kwao wajue kina ukweli ndani yake.
Vichache na postigi uongo, lakini kwenye lile sio uongo. Kile ni serious, watu wategemee tu kwamba waniombee pia napata mtoto wa pili soon, Mungu akipenda.
Hivi unahisi kwa nini mke wako alipoposti Juma Lokole aliandika kwamba hakuna mimba? Unahisi nini kilimpelekea yeye kuandika vile?
Asijui, unajua kila mtu ana haki ya kucomment chochote kwenye picha ya mtu yoyote. Ndio Tanzania tulivyo, tuna uhuru huo. Kwa mtu yote, sio Juma, mtu yote anaweza kucomment kwamba sio mimba au chochote. Huwezi kumziwia. Kwa ni sawa tu. Alichocomment Juma ni sawa, lakini kikubwa watu wasubiri kuona, kwa sababu mimba hairudi nyuma, inaenda mbele. Kwa kama ni mimba watu wataona, kama ni matambara watu wataona, unyama.
Vipi ile swala la mahari tayari sasa hivi mmelikamilisha? Sababu kuna kipindi shemeji alikuwa anasema unatakiwa ndio utoe mahari kiasi fulani na nini.
Hizo sasa hizo ni mambo mengine yako private sana. Alikuwa anaongea ni haki ya mimi, lazima nitoe mahari kwa sababu kila mwanamke, hiyo ni sheria ya dini yoyote ile. Lazima utoe mahari ukitaka kuoa. Kwa hiyo mambo mengine yako nyuma ya panzia. Yale mengine kwa story story tu, mimi nilikuwa nimeyapublish kuchangamsha mitandao basi, lakini kila kitu kiko sawa.
Beka Flavour angetamani mtoto wake awe na tabia kama ya kwake.
Kwa sababu mimi na tabia nzuri sana. Kuna watu wanaweza kuhisi mimi na tabia mbaya kwa sababu labda naimba Bongo Flava au na post post vitu vya kijinga jinga, lakini mimi nyuma ya panzia na tabia nzuri sana.
Okay.
Yaani tabia yangu mimi natamani mtoto wangu halisi 100%.
Sawa sawa.
Akiwa kama mimi atakuwa mtoto msafi, mzuri, smart, mwenye akili, heshima, nidhamu na kila kitu.
Okay. Sawa sawa.
Kwa natamani awe kama mimi.
Out of you, kama ungepewa chance ya kuchagua mtoto wako ana tabia kama ya msanii mwenzio, ungemchagua nani?
Tabia kama msanii mwingine? Ningechagua na tabia kama Barnaba.
Tabia kama Barnaba.
Kwa sababu wewe unajua hata mambo gani mabaya Barnaba. Wewe ndugu mtangazaji kuuliza.
Sijawahi.
Hujawahi kusikia? Basi natamani kuona halisi tabia za wasanii wote ambao wana tabia nzuri, hawana mambo machafu kwenye mitandao au story mbaya.
Hivi unadhani hizi tabia ambazo unazungumzia ni chafu kwa wasanii, kwenye upande wa familia, inakuwa familia unadhani itaathirika kwa kiasi gani?
Kuna namna inaathirika. Kuna mtu akiona babake au mamake anafanya vitu vya kipumbavu vingi kwenye mitandao, na yeye anaona kwamba hii kumbe ni vitu vya kawaida, mbona baba alifanya na mama alifanya, basi na mimi naweza kufanya vitu kama hivyo. Hivyo ni vibaya. Lakini akiona kwamba babangu sijawahi kuona hata siku moja akifanya kitu ambacho sio kizuri kwenye jamii, na yeye hatofanya. Yeye ataamini akifanya mzee atamind au bi mkubwa atamind, kwa atakuwa atanyoka, ndio kitu kama hicho.
Bana, cha mwisho cha kuongea na mashabiki zako ni kitu gani?
Mimi nawapenda sana, waendelee kusupport muziki wangu, waendelee kuwa karibu na mimi, kitu kama hicho.
Ala! Asema baby boo, unani tuimbe baby, hey, unanichanganya siwasikika we. Baby boo, unanichanganya changanya mpaka asema baby, hey, unanichanganya changanya wengine naona.